Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Umoja Goba jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia kuwezesha kupatiwa huduma ya maji kwa kuwa adha hiyo imekuwa ni kero ya muda mrefu kwao. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa kata hiyo ya Goba ambayo ina kaya 50 hazijapata maji, hivyo wamekuwa wakikosa huduma muhimu na kupitia shida kubwa.
Maji yameletwa kweli, wamezungumza na tumeona kweli mabomba yameletwa, yametandazwa katika barabara hiyo hiyo, barabara yetu kuu hilo, kila kitu tayari wameanza kufunga funga, wamefunga funga sehemu nyingine nyingine. Kuja upande wa kwangu mimi, shina langu mimi, majina yaliyotoka kwa kweli ni machache.
Yaani kukosa maji imeniathiri sana. Kwa nini nasema imeniathiri sana? Sina maendeleo yoyote, sina kitu chochote ambacho naweza nikakifanya bila kuwa na maji.
Hatua ambazo tumezifikia hazijazaa matunda. Tunaomba mamlaka husika kama inasikia, lakini hali kadhalika serikali, kwa sababu tunajua kwamba serikali ni sikivu na huwa inasikiliza kutoka huku na huku. Kwa hiyo kilio chetu kikubwa ni kwamba mamlaka husika ifanye juu chini au ifanye jitihada kwa kadri inavyoweza, nasi tupate maji.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wadogo katika eneo la Free Park katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema kuwa wamekuwa wakipitia adha kunyeshewa mvua na kukaa juani kwa kukosa vibanda vya kufanyia biashara, jambo ambalo limekuwa likiwaathiri kiafya. Wakizungumza wakati wakitoa shukrani zao kwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji taifa Mgore Miraji ambaye amewasaidia miamvuli ambayo itawasaidia katika kufanya biashara kwa wakati wote, wafanyabiashara hao pia wameomba miundombinu ya soko hilo itupiwe macho.
Mungu amjalie alipotoa, Mungu amuongezee kwa kutuletea hii miamvuli, kwani tulikuwa tunapata changamoto sana. Jua lilikuwa linatuumiza. Kakaangu, hata ukiniona hapa mimi macho yameshabadilika tofauti na umri wangu. Changamoto nyingine, sisi tunaomba sana tutengenezewe mazingira mazuri ya biashara, hata mtu akifika aone kweli hapa ni sehemu ya biashara.
Maeneo hayo tunayofanyia kazi sio rasmi, maana tupo barabarani, watu tulioko hapa ni wengi, tunazidi hii sehemu, mpaka wengine kufanya biashara inakuwa ni shida kukaa hapa, inabidi watu waende kutembeza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wajasiriamali mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuendelea kuwekeza nguvu kwa vijana kwa kuwapatia mikopo pamoja na kutoa elimu kwa jamii juu ya faida ya kujiajiri. Wakizungumza na Kurasa, vijana hao wamesema lengo la serikali ni kutaka vijana kujiajiri na kuepuka makundi ya hovyo, ambapo lengo hilo litatimia endapo serikali itaendelea kuwekeza nguvu kwa vijana kwa kusimamia kiutendaji.
Bado tuna uhaba wa mitaji, tuna uhaba wa vitendea kazi. Tunatoa rai kwa serikali yetu, Mama Samia Suluhu, viongozi, mkuu wa mkoa na hao wote wadau ambao wanaweza wakaja wakatusapoti. Mitaji yetu bado ni midogo, japo bado tunajitahidi, tunatengeneza, tunasaidia vijana namna gani ya upataji riziki.
Tumekuwa saizi ni watu ambao tunasema ni wa kimataifa saizi. Vitu ambavyo tunatengeneza ni zaidi ya vitu kutoka China. Kuna vitu ambavyo vina ubora na hali ya juu na muonekano mzuri kwa mambo ya ofisi. Kwa hiyo ni furniture ambazo kwa kweli zimejikamilisha.
Kwa hiyo tungeomba support kupitia vyombo vya habari kwa viongozi wa serikali waje watusapoti sisi vijana ambao ni wadogo wadogo ambao tunachipukia kutengeneza hizi bidhaa. Inawezekana wakaja wakatushauri tukapata akili nyinginezo za kuchanganua kwamba kuona kwamba hivi vitu ambavyo vinatoka nje, kwa nini Watanzania tusitengeneze vya kwetu?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.